Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana ni kwamba timu ya Young African kupitia wadhamini wao wakuu GSM walimuongeza mkataba beki wakati mzawa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kubaki ndani ya Yanga, na sasa ataendelea kuchezea Yanga na kuvaa jezi ya njano na kijani takriban miaka miwili ijayo, yani niseme hadi 2024 ndipo mkataba wake unatamatika. Ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto alihusishwa kuondoka Yanga na kwenda kwa watani zao wa jadi wakati msimu huu ukimalizika, ambapo alikuwa anamalizia mkataba wake, yani kujiunga na upande wa Simba. Stories zikawa ni nyingi sana zilizomhusisha Bakari Nondo Mwamnyeto kujiunga na Simba, lakini pia tetesi nyingine zikaja kwamba huenda akajiunga na Azam FC. Yanga wamethibitisha kwamba wataendelea kuwaongeza mikataba wachezaji ambao wanaona wanastahili kubaki ndani ya timu hiyo ili kuendelea kukiboresha kikosi chao kwa msimu ujao, hususan katika michezo yao ambayo wanategemea kucheza kimataifa. Wanahitaji wachezaji wazuri, so wale wachezaji ambao wanaona ni muhimu watawaongezea mikataba. Wachezaji ambao hawatakuwa na umuhimu na wanamaliza mikataba, basi watawapa mkono wa kwaheri. Ukiangalia huyu Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji wa pili ndani ya Yanga kuongezewa mikataba. Wa kwanza alikuwa ni Kibwana Shomari, wote wakiwa ni wachezaji wa safu ya ulinzi. Haji Sunday Manara amezungumzia jambo hilo la Yanga Sports Club kupitia GSM kumuongezea mkataba Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia na zile stories zilizokuwepo mitandaoni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto huenda akajiunga na Simba kwa sababu anamaliza mkataba wake ndani ya Yanga. Ameposti video clip ambayo iliandaliwa kiutaalam zaidi, ni kwa ajili ya utambulisho kwamba anaongeza mkataba, na chini katika caption anasema hivi: kwa hiyo Bakari Super Mwamnyeto hana akili hadi akubali kucheza timu la kuwanga wanga hovyo. Nadhani umeelewa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba hana akili hadi acheze timu ya kuwangawanga. Nadhani hapa mnafahamu ni timu gani ambayo Haji Sunday Manara anaizungumzia. Simaanishi ni mimi ninayesema kwamba hiyo timu inawanga, ila Haji Sunday Manara mtajua anachokimaanisha na haya matukio yaliyotokea juzi kuhusiana na CAF, shirikisho la soka Afrika, kuwapiga faini Simba kwa kitendo alichokifanya huko, kitendo ambacho Haji Sunday Manara mwenyewe alikitafsiri kama mambo ya ushirikina. Anaendelea tena kusema hivi: haya yale mliokuwa mkihangaika nayo yamekwisha. Narudia, hayupo mchezaji yoyote wa kisasa anaweza kuigomea Yanga kisha aende kwa Kolo Wizard. Anaita Kolo, sasa ameongeza neno lingine Kolo Wizard. Kolo Wizard. Anaweka emoji za kucheka na za kukela. Anaendelea tena kusema hivi, nyie endeleeni kuanga tu, kwamba kama Simba waendelee kuanga tu, ati Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia swala la Bakari Nondo Mwamnyeto kuongeza mkataba. Baada ya posti yake, comment ni nyingi sana, huyu anasema hiki, huyu anasema kile kuhusiana na Haji Sunday Manara kuwananga Simba kwamba ni wachawi, wanatumia mambo ya kishirikina na hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akaigomea Yanga kwenda kucheza katika timu ya Kolo Wizard, timu ambayo wanawanga. Lakini haya yote msisahau kwamba huyu ambaye anawasema hivi vibaya leo Simba ndo aliyekuwa afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba, ila leo hii yuko kama msemaji wa Yanga, anawasema huko alikotoka waajiri wake wa zamani kwamba wanawanga kulingana na matukio yaliyotokea hivi juzi na faini zilizopitishwa. Hayo ndiyo yanayojiri kwenye mitandao. Alichokisema Haji Sunday Manara juu ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuongeza mkataba ndani ya Yanga, lakini pia na tetesi zilizokuwepo, huku akisema hakuna mchezaji mwenye akili timamu anayeweza kucheza timu wanayowanga, huku akiwa anawatania au akirusha jiwe gizani au akiwasema moja kwa moja niseme watani zake wa jadi au watani zao wa jadi upande wa Simba. Katika mambo hayo ambayo ameyafanya Haji Sunday Manara na maneno hayo kupitia hiyo clip ya usajili ambao umetangazwa au niseme utambulisho wa kuongezewa mkataba mchezaji aliyekuwa ndani ya timu ya Yanga, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.